Wananchi watukufu, tafadhali tunaomba msubiri hadi mgeni wetu rasmi aweze kuondoka uwanjani, na nitampa mwenzangu Inspector Sara Mauti aweze kutuletea itifaki hiyo jinsi tutakavyoondoka hapa uwanjani.
Asanti. Itifaki ya kuondoka itakuwa ifuatavyo: magari rasmi ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mama wa Taifa yataongoza. Watasindikizwa na gari la mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi, samahani. Magari rasmi ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mama wa Taifa akisindikizwa na gari la mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi yatatangulia katika uratibu huo, na kisha baadaye tutakuwa wengine. Tafadhali tubaki kama tumetulia ili tumruhusu mgeni wetu wa heshima aweze kuondoka mwanzo ndio tuweze kufuatia. Tafadhali tutulie sote popote tulipo.
Na mama na nani wanaongea. Those are good people.
Its time will come, and definitely amending the Constitution will come at its right time. Remember, the quest to amend the Constitution came through the handshake between President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga, who is the former prime minister, on, of course, picking from that March 8th handshake between the two leaders. And they have been key on ensuring issues about unity that were captured in that BBI document, the 9-point agenda. And with me here as well is my colleague Muremi Mwangi, who will be helping me to dissect that speech today. And Muremi, today largely